Kuwa bize sana. Jambo la tatu, Dida alikuwa na kauli nzuri, alikuwa anasalimia watu, akubeba jina Dida. Mimi namjua Dida toka Kaole. Namjua Dida toka Kaole ya Dida, Dida wa Mchops namjua. Hajawahi kuwa tofauti na. Kwa hiyo upambanaji kwa dada zetu wajasiriamali, pambane. Fikieni mwisho. Lakini tatu, tumpongeze. Leo niliona peji moja asubuhi ya Mheshimiwa Rais anampa pole familia. Nikajiuliza, mbona vyama pinzani sisi tunafiwa na wasanii kila siku hawatupagi pole, lakini kwenye maandamano wanatuambia twende wote. Kwenye maandamano tunaambiwa tokeni. Alafu tukifiwa hamtupi pole, maana yake nini sasa? Hatuelewi. Kwa hiyo nipongeze hata mama yetu kumpa pole. Unajua ukipewa pole na mkuu inakuwa faraja. Au sio bana? Inakuwa faraja, na ndio unaona ukubwa wa Dida ulivyokuwa mpaka serikali inaandika. Yaani Mheshimiwa Rais anaipa pole familia. Inamaanisha Dida alikuwa mkubwa mno, lakini inawezekana yeye maskini Mungu alikuwa fanyaje? Hajui ukubwa wake. Lakini leo Dida akifumbua macho dakika 5 akaangalia huu umati, anasema Mungu hiki nini? Mungu ni mimi Dida kweli? Kwa sababu aliishi vizuri na watu. Kwa hiyo nipongeze hata serikali ya mama hii kutambua kwamba kuna wasanii, watangazaji wakubwa na kutupa ushirikiano wa kutoa pole na kutupa hata viongozi kuja kushirikiana na familia ya Dida. Na niwaombe na wenzetu wale wa vyama vingine, tukifiwa mwe mnatoa pole basi, sio mnataka tuandamane tu sisi tufanye nini? Mwe mnatoa pole basi. Nasema jamani au mnataka mpaka afe nei ndio mtoe pole? Kwa mitego akifa ndio mtoe pole, si wengine akifa inna lillahi wa inna ilaihi ndio nini sasa? Kwa hiyo msio mnatushirikisha vitu vya kipumbavu pumbavu, sisi tunataka vitu kama hivi. Unakuwa kiongozi wa kitu fulani unatukimbilia na kwenye mambo fulani makubwa kama haya. Kwa hiyo mimi kwangu niseme poleni, kuna jambo la kujifunza. Poleni waandishi wa habari wote, poleni wanataarabu, mmeondokewa na kiungo cha taarabu, kwa sababu taarabu ilikuwa inadidimia, na ndio ukweli. Dida ndo alikuwa anapaza sauti kwenye nini? Taarabu. Kwa hiyo lazima tupate mtu kama Dida ambaye anaendelea kupaza hii sauti, kwa sababu taarabu ni ajira kama ajira zingine. Poleni sana wanataarabu wote, poleni wasanii wote, kwa sababu Dida katoka kwenye maigizo Kaole. Poleni wasanii wote, na sisi na wananchi kwa ujumla, na taifa limepoteza mtu sahihi, lakini kwa mapenzi ya Mungu huwezi kumkosoa Mungu. Mungu hakosolewi. Mungu unamwambia Mungu na ili asante. Baada ya kusema hayo, asante sana.